Mimi ni mchezaji wa timu ya taifa ambao nitaiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Davis Cup Group 4 ambayo atakayofanyika Botswana tarehe 17 mpaka 20. Maandalizi ambayo tunao sisi ni mazoezi ambayo tunafanya binafsi, maana kama kuna wengine wapo Arusha hivyo na wengine ambao tupo Dar. Kwa hiyo bado hatujapata ile group kufanya mazoezi kama group, kwa hiyo kila mmoja anafanya mazoezi kivyake, na kwa ajili ya lengo la kufanya vizuri, kwa hiyo kila mmoja anafanya mashindano, anafanya mazoezi kwa upande wake kivyake vyake, bado hatujapata ile group kabisa, lakini mazoezi tunafanya ili tuende tukafanye vizuri huko Botswana.
Bila shaka mashindano haya ni makubwa ambapo watahusisha nchi mbalimbali. Nini ambacho mnakizungumza kama wachezaji, mnajadiliana nini na nini ambacho mnakiona kuelekea katika mashindano haya makubwa kabisa? Hayawapi changamoto au mnaona ya kawaida tu?
Changamoto ni kwamba bado hatujapata ile wanasema camp, ni kwamba tufanye mazoezi kwa pamoja kama wachezaji, maana mashindano ya Davis Cup yanahusisha mtu binafsi na pia kwenye doubles, yani maana yake unacheza singles na doubles. Kwa hiyo kwenye doubles lazima ukutane na mchezaji mwenzako ambaye anatoka nchi moja, ndio mnaweza mkacheza mashindano hayo. Lakini changamoto iliyokuwepo ni kwamba hakuna mazoezi ya doubles, hakuna mazoezi ya doubles. Kila mtu anafanya mazoezi kivyake vyake, yani maana yake ni mazoezi ya single tu. Yani maana yake unataka kufanya mazoezi ya doubles, maana yake utabidi ukutane na partner wako, muwe mnafanya mazoezi kwa pamoja. Kwa hiyo mtakuwa mnajua hata ishara, mnajua na nini hivyo yani. Yeah.
Yote kwa yote, mnawaambia nini Watanzania katika mashindano haya ambapo yatafanyika kule Gaborone nchini Botswana? Uhakika wa ushindi na nini ambacho mnawaahidi Watanzania?
Kwa hili ni kwamba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu na pale tutakapofikia, lakini ahadi ni kwamba tutafanya vizuri kutokana na mazoezi ambayo tunaofanya na imani tutafanya vizuri. Yeah.
Na tennis unaizungumziaje kwa Tanzania?
Tennis kwa Tanzania, kusema kweli tennis kwa Tanzania bado kidogo, kwa sababu watu wengi Tanzania wanajua tennis ni mchezo wa watu wenye pesa zao, yani wanajua mchezo unafanya ni watu wa kishua. Lakini sio kweli, huu ni mchezo ambao anaweza kucheza mtu wote. Mtu wote ambaye anahitaji kucheza anaweza kucheza, lakini watu wengi mentality zao kwa mtaani wanajua huu mchezo wanacheza watu wa kishua tu, watu wa hali ya chini hawawezi kupata nafasi ya kucheza. Lakini sio kweli. Ningependa tu kwa mtu ambaye anapenda kucheza huu mchezo, ana mtoto wake anahitaji kucheza huu mchezo, amlete hapa, tutampokea na tutamfundisha.
Haya ni maendelezo ya mechi hizi za Davis Cup ambayo ni mechi za kimataifa. Watu wanacheza wa nchi tofauti tofauti na sisi tuko zone 5. Kwa hiyo tukitaka mpaka tucheze vizuri ndio tuje zone 4, yani tuweze kushinda au tupate hata nafasi ya pili. Kwa hiyo ni moja ya mashindano makubwa. Mwaka jana tulicheza tulishia nafasi ya 4, mwaka juzi tulicheza tulishia nafasi ya 4, mwaka juzi lakini tuliingia ndo mara ya kwanza tuka group 4, lakini tulishia nafasi ya 4 tukarudi group 5. Hivi sasa tuna fight na kurudi group 4. Vijana wako vizuri kwa sababu wanajua kabisa mwaka huu kutakuwa na mashindano haya makubwa sana, na sio mwaka huu, kila mwaka, kwa sababu tuko Davis Cup. Kwa hiyo wote wanaitaka kucheza lazima wafanye mazoezi sana, na hadi ndo maana hadi sasa hivi mchujo wetu ulikuwa mkali sana kuqualify. Watu wote waliocheza mpaka wengi walikuwa mwaka jana, mwaka huu walikuwa hawakuweza kuingia, wameingia wawili na wawili wengine ambao walikuwa ambao hawakuwemo nao wamejitahidi mpaka sasa wamo. Kwa hiyo tunategemea sana safari hii labda tunaweza tukafanya vizuri sana, ila inategemeana na wenzetu na wengine na hivi hivi wanakuwa kama sisi, nao wanajitahidi sana ili wawe vizuri zaidi. Kwa hiyo tunadhani itakuwa mechi ngumu sana, na nchi kama 13 hivi zinashiriki au zaidi ya hapo. Kwa hiyo tutakuwa nchi nyingi sana pale Gaborone. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi tuko mbioni kufanya mazoezi zaidi ya yale ambayo mazoezi tulikuwa tunafanya mwanzo, ili timu yetu iwe vizuri zaidi.
Unazikumbuka baadhi ya nchi chache ambazo zitashiriki katika mashindano haya?
Moja wapo kama yenyewe Botswana, kuna Gaboni, kuna Uganda ambayo tulishindana sana pale nani, kuna Djibouti, zaidi hapo kuna zingine nyingi.
Na sisi tutaondoka na vijana wangapi pengine?
Vijana atakaye kwenda ni wanne na mimi nitakuwa team captain au kocha.
Kwa ujumla ni mashindano ya aina gani pengine watu wanataka kufahamu labda ni
Haya kama timu za taifa, kama unavyoona Taifa Stars inacheza na nchi nyingine ambayo ya kombe la dunia. Hii ni kombe la dunia. Kwa hiyo kombe la dunia kanda ya Afrika tunaanza kucheza huku, tukifika katika position 3, yani position group 3 ndio sasa tunaanza kucheza na nchi za Ulaya ambazo nazo ziko same kama sisi, wako kwenye nafasi yetu wote ya 3. Maana tukifika 2 maana tunacheza na nyingine, ukifika A moja maana unacheza na nchi kubwa zaidi kama Marekani au wapi. Kwa hiyo ndio hizi.
kwa hiyo kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 20 yatafanyika mashindano kule mjini Gaborone nchini Botswana. Nini ambacho tunawaambia sasa Watanzania?
Tanzania wategemee sisi tutaenda kufanya vizuri kwa sababu watu wote walikuwa wanajua mwaka juzi ndio tulipata tabu sana kwa sababu ilikuwa mwaka wa kwanza, lakini mwaka jana tulicheza vizuri ingaje kwa nafasi yetu ikawa ngumu kidogo kwa sababu kulikuwa na upinzani zaidi, lakini nadhani upinzani utakuwa umeongezeka sana na sisi lakini mazoezi yetu tumefanya sana.
Mwaka jana matokeo yetu yalikuwaje?
Tulipata nafasi ya 4.
Tulipata nafasi ya 4. Kwa hiyo safari hii bila shaka tunapambana kushika nafasi za juu zaidi.
Ya kwanza au ya pili, ili mradi tutoke grupu lile twende grupu lingine.
Na mara baada ya mashindano haya ya Davis Cup, pengine kuna mashindano ambayo yanatumika haya Davis Cup, pengine labda ndio mashindano yanayotumika kwenda katika mashindano mengine makubwa zaidi au ndio mashindano makubwa zaidi ya tennis.
Haya ndio mashindano makubwa zaidi ya tennis, na ndio maana nchi zote duniani wanacheza katika grupu zao, ndio mashindano makubwa zaidi ya kujua kama nani namba moja duniani.